Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu kwenye kipindi hiki cha kwanza ambacho tumeanza kukuletea cha Uzima katika Neno, kama ambavyo tuliahidi ya kwamba tutaanza kuleta vipindi vya kila wiki na kwa kuanzia kila Ijumaa. Na leo hii Ijumaa hii ya tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa Bwana wetu Yesu Kristo 2024, kwa mara ya kwanza tunakuletea kipindi hiki cha Uzima katika Neno. Na nakukaribisha ufuatane na sisi kwenye channel yetu hii ya YouTube na kule Instagram na TikTok kwa jina la Word Eternal Ministries, ili uweze kupata mafundisho haya ya neno la Mungu na mengine ambayo tayari tumeshayaachia kwenye madhabahu hii ya mitandao ya kijamii. Na leo ninataka nitafakari na wewe somo ambalo lina kichwa kinachosema Utatu Mtakatifu ni kwa ajili ya mwanadamu zaidi kuliko ilivyo kwa ajili ya Mungu. Utatu Mtakatifu ni kwa ajili ya mwanadamu zaidi kuliko ilivyo kwa ajili ya Mungu. Utatu Mtakatifu ni kwa ajili ya mwanadamu zaidi kuliko ilivyo kwa ajili ya Mungu. Na kabla sijaendelea mbele, funika macho yako tuombe ili Mungu Roho Mtakatifu aweze kusaidia kuelewa somo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya mwanzo huu mzuri ambao umetupa vipindi hivi vya Uzima katika Neno. Na mbele yangu yuko mtazamaji ambaye anafuatilia somo hili, na Roho Mtakatifu ambaye umeliweka ndani yangu, ninaomba kwa upako wako ule ule na neema yako ile ile, fungua akili ya kila ambaye anatazama somo hili, fahamu wake wa ndani ukafunguke, macho yake ya ndani yafunguke, uelewa wake ufunguke. Roho Mtakatifu, tusaidie kulielewa neno lako na kumjua huyu Mungu aliye wa kweli na Yesu Kristo ambaye ni mwana wake, ili tuweze kuishi maisha ya uzima na ya ushindi hapa duniani na baadaye kurithi ufalme wa Mungu. Asante kwa sababu uko katikati yetu. Asante kwa sababu utatuhudumia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe ni yote katika yote, nasi tunakuamini kutufundisha na kuzielekeza akili zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. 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 Sasa kama topiki yetu ilivyo, utaona ya kwamba tunaongelea habari za Utatu Mtakatifu, na nikiri ya kwamba ni somo pana na somo ambalo hatuwezi kuliongelea kwa dakika hizi chache ambazo tunazo, tukalikava somo lote, lakini Roho Mtakatifu ananipa tu kipengele kimoja leo kukusemesha na kukutazamisha ya kwamba Utatu Mtakatifu ni kwa ajili yetu sisi wanadamu zaidi kuliko ulivyo kwa ajili ya Mungu, na nitakwambia dakika chache zijazo maana yake ni nini. Lakini nianze kwa kusema ya kwamba ukiangalia Biblia yako yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo mstari kwa mstari, kwanza neno utatu hautaliona, haliko, hakuna sehemu yote kwenye Biblia imeandikwa neno utatu au the Trinity kwa lugha ya Kiingereza. Lakini tunavyosoma Biblia unaona kuanzia mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, unaona utatu ukidhihirishwa, yani utendaji wa Mungu katika nafsi tatu ukidhihirishwa. Mstari ule wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lile neno Mungu ambalo limetumika pale ni nafsi tatu za Mungu. Na kwa hiyo unaona utatu kuanzia mstari wa kwanza kabisa wa kitabu cha Mwanzo na mpaka Ufunuo, unaona jinsi ambavyo Mungu akifanya kazi katika nafsi tatu, yaani nafsi ya mke Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na watu wengi sana wamekuwa wakisema utatu ni elimu ambayo wanadamu tumetengeneza, haiko kwenye Biblia, na kwa sababu neno lenyewe utatu halipo, kwa hiyo ni kama halina maana, ni upotoshaji. Wengine wameamini katika utatu, lakini pia mioyo yao inakuwa ina wasiwasi ya kwamba inawezekanaje Mungu huyu huyu akawa ni Mungu Baba, alafu akawa Mwana, alafu akawa Roho Mtakatifu, au inakuwaje Mungu akazaa akawa na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na maswali ambayo ni mengi. Na sasa leo nikusomee mistari kuanzia ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Alafu nitakupa tafakari kidogo ya hii mistari na kisha nikuonyeshe ili jambo ambalo nataka ulione limefichwa kwenye haya maandiko machache ya kitabu hiki cha Mwanzo, na yakisisitiza ya kwamba utatu ni kwa ajili yetu sisi wanadamu. Nitakwambia maana yake ni nini. Sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo ni mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na mstari wa pili unasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sasa angalia kipengele kinachofuata. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Maana yake kule chini kwenye vilindi vya maji, Biblia inasema giza lilikuweko. Giza ni tafsiri ya Ibilisi. Kwa hiyo ni sawa na kusema Ibilisi alikuweko chini kwenye vilindi vya maji. Alafu kipengele kinachofuata cha ajabu sana kinasema roho ya Mungu, roho ya Mungu, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Angalia, kwa hiyo chini kwenye vilindi vya maji au baharini chini, kama tukiongelea kwa lugha ya kawaida, giza lilikuweko, maana yake Ibilisi alikuweko. Alafu juu ya huu uso wa maji Roho Mtakatifu alikuweko. Sasa anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Angalia mstari wa tatu anasema Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Angalia, iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo nuru ilikuwepo baada ya Mungu kusema. Sisahau hiyo. Mstari wa 4 anasema Mungu akaiona nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hii mistari imebeba siri kubwa sana ambayo nataka na wewe tafakari. Na maswali kama matatu ambayo nayaona yakiibuka haraka haraka, na mimi nikupitisha kwenye haya maswali matatu ambayo yanaibuka ndani yangu, alafu nikuonyeshe kichwa cha somo lenyewe au msingi wa somo lenyewe nalosema. Swali la kwanza ambalo ukisoma hii mistari unajiuliza, tunajua ya kwamba giza ni Ibilisi na tunajua ya kwamba Mungu ni nuru, na Roho wa Mungu tunajua of course ni Mungu mwenyewe kulingana na maandiko. Iliwezekana vipi giza na nuru vikakaa sehemu moja? Kwa sababu Biblia iko wazi. Biblia iko wazi ya kwamba popote palipo na nuru giza hukimbia. Swali linalojiuliza, giza lilikuwa kwenye vilindi vya maji, Roho wa Bwana alikuwa juu ya uso wa maji. Ni sehemu moja ile ile. Kwa nini Roho wa Bwana alipokuwepo, ambaye ni Mungu mwenyewe, hili giza lililokuwa kwenye vilindi halikukimbia? Kwa sababu giza na mwanga au na nuru haviwezi kukaa pamoja. Hii ni swali la msingi sana ambalo watu hatujiulizi. Ilikuwaje giza na nuru vikakaa sehemu moja na hapakuwa na shida? Na nitakupa maana yake muda sio mrefu. Lakini swali la pili ambalo najiuliza, lile ambalo naliona kwenye mstari wa tatu. Mstari wa tatu anasema Mungu akasema iwe nuru. Swali linalojiuliza ambalo nataka ujiulize, kama Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji, maana yake Mungu alikuweko. Ilikuwaje Mungu tena anasema iwe nuru wakati tayari Roho wa Mungu yuko juu ya uso wa maji? Sasa kama Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji, maana yake Mungu alikuweko. Kwa nini Mungu tena hapa anasema iwe nuru? Na ukumbuke nuru hii inayozungumziwa hapa ni tofauti na ile ya mwangaza wa jua. Hii ni vitu viwili tofauti. Ilikuwaje Mungu ambaye ni nuru anasema tena iwe nuru, alafu anasema nayo ikawa? Je, uwepo wa giza ambao ulikuwa chini ya vilindi vya maji ulififisha hii nuru isionekane? Je, giza lilikuwa na nguvu kiasi kwamba Mungu ambaye ni nuru aliyekuwepo kwenye uso wa maji, ile nuru yake haikuweza kuonekana? Kwa nini ilimlazimu Mungu kusema na iwe nuru wakati yeye ni nuru na Biblia inatuambia alikuweko juu ya uso wa maji? Lakini swali la tatu ambalo unataka kujiuliza unaposoma haya maandiko, angalia Biblia inasema ule mstari wa tatu, Mungu akaiona nuru. Mstari wa tatu, mstari wa tatu, mstari wa nne, sorry. Mstari wa tatu anasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa nne anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaiona, angalia hili neno, akaiona nuru ya kuwa ni njema. Swali ninalojiuliza hapa ni kwamba je, Mungu alikuwa hajaiona hii nuru? Kama alikuwa ameiona, swali unalojiuliza jingine ni kwamba je, Mungu alikuwa hajui ya kwamba hii nuru ni njema? Kwa sababu unaona mstari wa 4 ni kama ni jambo jipya, anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Kwa hiyo ni kama Mungu alikuwa hajaiona nuru, lakini tunajua ya kwamba Mungu ni nuru. Kama Mungu ni nuru, Na hapa anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Ina maana kuna nuru ambayo Mungu alikuwa hajaiona. Maandiko yako wazi, sio mimi nasema, lakini maandiko yako wazi. Na kama iko nuru ambayo Mungu alikuwa hajaiona, hii ni nuru ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msingi wa somo ambalo nataka nikuletee uko kwenye haya maswali matatu. Na yako mambo mengi kwenye hii mistari, lakini jambo moja wapo ambalo nataka uchukue ni kwamba Utatu Mtakatifu uko kwa ajili ya mwanadamu zaidi kuliko ulivyo kwa Mungu. Na nitakwambia maana yake, lakini maana mojawapo ni kwamba Mungu aliruhusu kufanya kazi kwa nafsi tatu ili mwanadamu aweze kumuelewa kiwepesi. Akili ya mwanadamu, fikra zetu ni ndogo sana kiasi ambacho haziwezi kumuelewa Mungu katika uungu wake. Na kwa hiyo Mungu akaamua au akafikiri na kuona njia nyepesi ambayo itafanya mwanadamu amuelewe Mungu ni kufanya kazi katika Utatu Mtakatifu. Na hii iko wazi. Vitu vingi ambavyo Mungu anaviachilia duniani na nataka tujifunze kwavyo. Ukiviangalia uumbaji ambao Mungu ameufanya duniani, mwingi unaeleza jinsi Mungu alivyo. Kwa hiyo ukiangalia uumbaji, unaangalia kwa picha ya Mungu kwamba ndivyo Mungu alivyo. Na viko vitu vingi ambavyo duniani vimeumbwa kwa picha hii ya utatu, akiwemo mwanadamu. Mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni nafsi, mwanadamu ni roho. Iko katika utatu, na kama Mungu vile alivyo, alikuwa anatusemesha na tusishangae kwamba naye anafanya kazi katika utatu. Lakini hata Ibilisi ambaye hana jambo lake, naye anakopi hii philosophy ya Mungu, anakopi huu utendaji kazi wa Mungu. Ibilisi naye ana utatu wake ambao kwa huo anafanya kazi, na Ibilisi mwenyewe akiwa kama Mungu Baba, lakini yuko mpinga Kristo kwenye huo utatu na yuko nabii wa uongo. Kwa hiyo hata Ibilisi yeye akiwa baba yao anafanya kazi kwa mpinga Kristo, anafanya kazi kwa nabii wa uongo. Na hivi ndivyo ilivyo. Sasa sitaki kwenda sana ndani na kwa nini na inakuwaje tunasema Mungu Baba, tunasema Mungu Mwana, tunasema Roho Mtakatifu. Hiyo inaweza ikawa ni shule nyingine. Lakini kama umesikiliza mafundisho yetu machache ambayo yamepita, hasa lile ambalo linasema Yesu ni Mungu kisha mwanadamu kisha mpatanishi, moja ya kitu ambacho naeleza, unaweza kufuatilia iko kule kwenye YouTube, ni kwa nini Yesu aliitwa mwana wa Mungu. Na nikakwambia sababu kubwa au maana ya Yesu kuwa mwana ni kile kitendo cha yeye kufanyika mwili. Yesu alivyofanyika mwili au Mungu kuja katika mwili ndicho cheo ambacho kinamfanya aitwe mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni zaidi ya kuzaliwa, zaidi ya kuzaliwa kwa kawaida ile ya mwili ambako kiukweli ilitokea kwa Yesu, lakini ndani yake alikuwa amebeba kitu cha ziada ambacho tulipewa sawa sawa na Isaya ile sura ya 9 mstari wa 6. Na nilikuwa natafakari, mimi nimesoma biolojia hadi advance, yani form 5 na form 6, na kule kwenye masomo yetu tunamsoma bakteria, nafikiri ni bakteria kama sijasahau, anaitwa amoeba na wengine wa jamii yake. Na hawa ukijifunza production au reproduction yao, uzaaji wanavyofanya ni tofauti kidogo na wanadamu wengine. Wakati sisi tunahitaji mume na mke na ndipo mtoto atengenezwe na azaliwe, bakteria kama amoeba yeye hafanyi hivyo. Yeye ni unisex, yani ana jinsia moja kama tukisema. Na jinsi ambavyo anazaliana ni kwa kujigawa. Anajikata mwili wake mara mbili, na ule mwili ambao umejikata mara mbili, kila mwili unakuwa ni mtoto. Na kwa hiyo anakuwa, na baadaye tena wale wanajikata. Kwa hiyo ni kwa njia ya kujikata, sio ya kuzaa kama sisi tunavyofanya. Na nafikiri Mungu pia alikuwa anatusemesha ili tuelewe anavyosema mwana wa Mungu si lazima iwe kwa kuzaliana au kwa mtu kuwa na mume na mke ndio wazaliane. Alikuwa anatuonyesha jinsi ambavyo anaweza akajigawa nafsi zake yeye kama Mungu, kama amoeba anaweza. Maana yake Mungu aliye mkuu zaidi ya amoeba anaweza kufanya zaidi yake, anaweza kujigawa pasipo kuzaliana, anaweza kujigawa pasipo kutegemea mwanamume wala mwanamke, kwa sababu yeye ni Mungu. Na sasa ndiyo concept yenyewe au maana yenyewe ya Mungu kufanyika mwili au mwana wa Mungu. Kiukweli ni kwamba ni Mungu yule yule ambaye ameamua kufanya kazi katika nafsi tatu tofauti kwa jinsi ambavyo yeye anaona anafaa, na hii ni ili mwanadamu aweze kumwelewa Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Tutafakari haya maswali matatu ambayo nimekupatia. Jambo la kwanza ambalo nimekuuliza na unajitafakari kwenye hii Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Swali la kwanza ni kwamba ilikuwaje Roho wa Mungu alikaa juu ya uso wa maji?
Na giza likiwa chini ya uso wa maji, na giza halikuondoka. Kwa sababu kulingana na ushahidi mwingi wa maandiko, Roho wa Mungu aliko, giza litaondoka. Giza haliwezi kukaa pamoja na nuru. Ilikuwaje giza likakaa pamoja na nuru? Na jibu moja ambalo nalipata na la wazi kabisa ni kwamba Mungu ni wa haki. Na kama Mungu ni wa haki, lile analolisema analitimiza. Biblia inasema yeye si mwanadamu hata ajute, wala si mtu hata aseme uongo. Na Ibilisi alivyohukumiwa na kutupwa kutoka kule mbinguni, Biblia inasema alidondoshwa hapa duniani. Na alivyodondoshwa duniani, moja ya kitu ambacho kilifanyika, hukumu yake ilikuwa imeshaamliwa. Ndivyo Biblia inavyosema. Na Ibilisi tayari alikuwa ameshahukumiwa ziwa la moto. Ukisoma Ufunuo wa Yohana ile sura ya 20 mstari wa 7, Ufunuo wa Yohana kitabu cha mwisho cha Biblia sura ya 20 ule mstari wa 7 mpaka wa 10, Biblia inasema namna hii. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari ule wa 7 hadi wa 10, Biblia ina maneno yafuatayo: na hiyo miaka 1000 ikitakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Kwa hiyo shetani amefungwa kifungoni mwake. Maandiko mengi yanatushuhudia hii. Anasema naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakawazingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Angalia mstari wa 10, anasema na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo. Kumbuka leo tatu nilikwambia wa ibilisi ni ibilisi, nabii wa uongo pamoja na mpinga Kristo ambaye ni yule mnyama, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Mstari wa 14, hiyo hiyo sura ya 20 hadi ule mstari wa 15, anasema mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili, yani ya hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sura ya 19, Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 20, sura ya 19 mstari wa 20, Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye alizifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao waliosujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Mstari wa mwisho ambao nitakupa ni Injili ya Yohana sura ya 16, Injili ya Yohana sura ya 16 ule mstari wa 11. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: kwa habari ya hukumu, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu ambaye ni Ibilisi amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo Ibilisi ambaye ni mkuu wa ulimwengu huu, kulingana na hivi vitabu tumesoma vya Ufunuo wa Yohana, amekwisha kuhukumiwa. Injili ya Yohana 16:11, na hukumu yake Ufunuo 20 na 19 zinatuambia ni katika lile ziwa la moto. Sasa swali langu ni kwamba iliwezekanaje giza likawa kwenye vilindi vya maji na Roho wa Bwana amekaa juu ya uso wa maji, na hatuoni giza likikimbia nuru, au hatuoni Mungu akiliondoa giza? Jibu lake hii mistari inatupatia ni kwamba Mungu kwa sababu ni wa haki, na alivyomtupa Ibilisi duniani kulingana na ile Isaya sura ya 14 na Ezekiel sura ya 28, Ibilisi hakutupwa tu duniani, alitupwa akiwa tayari amehukumiwa, na hukumu yake ilikuwa ni kifungo huko kuzimu, lakini pia ziwa la moto liliandaliwa kwa ajili yake. Ziwa la moto limeandaliwa kwa ajili ya Ibilisi, na Ufunuo sura ya 19 anasema na wale wote ambao hawatamkiri Kristo kuwa ni Bwana, watakaomuunga Ibilisi watakwenda naye katika ziwa la moto. Lakini kiukweli lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya Ibilisi. Na kwa hiyo Mungu alikuwa ameshamhukumu Ibilisi tokea kuumbwa kwa misingi ya dunia. Sasa hapa ambapo anakuja duniani ambako ndiko Ibilisi alitupwa, Mungu asingeweza tena kumharibu Ibilisi, kwa sababu kufanya hivyo ingekuwa ni kinyume na adhabu ambayo tayari ameshaitoa. Alishamhukumu. Na hapa Injili ya Yohana 16:11 anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu amekwisha kuhukumiwa, Mungu asingeweza kumharibu. Na hukumu yake ni nini? Atatupwa katika ziwa la moto lini?
Mwisho wa dunia, Biblia inasema baada ya miaka 1000, maana yake baada ya utawala wa Kristo wa miaka 1000, nitakwambia siku nyingine maana yake ni nini. Ibilisi atafunguliwa toka gerezani, maana kuna kipindi atalazimika kufungwa kwenye ile miaka 1000 ya utawala wa Kristo, na atakapofunguliwa atatupwa kwenye ziwa la moto ili akaungane na nabii wa uongo pamoja na yule mpinga Kristo, yule mnyama, nao ndiko watakakokuwa milele. Sasa angalia, Mungu kuwa mwenye nguvu zote hapo kwenye Mwanzo sura ya kwanza, kama angemwangamiza Ibilisi, maana yake angekuwa amebatilisha ile hukumu ambayo amempa Ibilisi ya wakati wa mwisho. Kwa hiyo Ibilisi ametunzwa kwa ajili ya hukumu ya wakati wa mwisho, na kwa sababu Mungu alishamhukumu na yeye ni wa haki, si mwanadamu aseme uongo, si mtu atajute, ilikuwa ni lazima amwache Ibilisi ili aweze kuja kufesi ile hukumu yake ya siku za mwisho. Na Ibilisi analijua hilo, anajua ya kwamba siku ya mwisho atakuwa kwenye ziwa la moto, na kwa hiyo hana wasiwasi, ametulia. Na hii ni jibu la swali letu la kwanza. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliweza kukaa pamoja na giza, kwa sababu giza lilishahukumiwa na halina nguvu dhidi ya Mungu, na kwa hiyo Mungu hasingeliharibu. Kuliharibu giza maana yake angekuwa ametengeneza shortcut ya hukumu, angekuwa ametengeneza hukumu ya rahisi ya Ibilisi ambayo tayari amekwisha kuhukumiwa. Ilikuwaje Mungu aseme iwe nuru wakati yeye ni nuru? Na ikawa, maana yake ikatokea ikawa nuru. Kwa hiyo ni sawa tungesema ya kwamba Mungu akasema na niwe Mungu na akawa Mungu. Kwa sababu Mungu ni nuru kulingana na Injili ya Yohana. Kwa hiyo kama alisema kuweko nuru, maana yake alikuwa anasema aweko Mungu mwingine. Ndio tafsiri yake, na Biblia hapa inasema ikawa. Alafu anasema akaiona nuru ya kuwa ni njema. Kwa hiyo ni kama kuna sehemu ya Mungu ambayo alikuwa hajaiona mpaka alipotamka ya kwamba iweko. Na huu ndio mwanzo wa Utatu Mtakatifu. Ndio maana anasema utatu ni kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu Mungu ni wa milele. Kabla ya Biblia haijaandikwa, kabla ya mwanzo haujakuweko, Mungu yeye yuko. Hapa tunaanza kuona Mungu akitusaidia wanadamu kumuelewa. Na kwa mara ya kwanza unaanza kuona Mungu akisema iwe nuru. Maana yake ilikuwa ni amri au ni utashi wake Mungu sasa wa kuanza kufanya kazi katika utatu. Huyu nuru anayezungumzwa ni Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kutoka kwenye Mungu mmoja, Mungu ambaye ni mkamilifu, kama vile ule mfano wa Moeba nimekupa, Mungu akaamua kujigawa kufanya kazi katika nafsi ya pili ambayo hii tunaiita ni mwana, ambayo ni nuru, Yesu Kristo aliyefanyika mwili. Ni Mungu aliyefanyika mwili, na Mungu huyu aliyefanyika mwili sasa tunauona utukufu wake. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa nuru, amekuwa ni mwili. Kwa hiyo hapa hili swali letu la pili, je, Mungu alikuwa haijui nuru? Ilikuwaje Mungu akasema iwepo nuru na ikawepo? Na unaona ikatokea. Na ukweli ni kwamba hii ni mara ya kwanza Mungu anaamuru kufanya kazi katika nafsi tofauti. Kwa hiyo alivyosema na iwe nuru, ikawa nuru, maana yake nafsi yake ya mwana sasa ikatokea. Sasa ikaanza kufanya kazi. Alafu mstari wa 4 anasema akaiona hii nuru ya kwamba ni njema. Kwa hiyo Mungu alikuwa hajajiona kwenye mfumo huu wa kufanya kazi kama Mungu mwana, kama Mungu ambaye ni nuru, kama Mungu ambaye atakuja duniani kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo ni sehemu ya mwanzo ya utendaji wa kazi ya Mungu. Na utakumbuka kwamba Ibilisi alipotumwa chini alifanyika kuwa Mungu wa dunia hii, na kama alikuwa Mungu wa dunia, maana yake Mungu alikuwa amempa nafasi ya kuitawala hii dunia. Na kwa sababu Mungu alikuwa anajua tayari Ibilisi ameasi na mwanadamu ambaye angemweka duniani alihitaji msaada wa Mungu kuishi dunia. Kwa hiyo alihitaji mfumo ambao utamsaidia mwanadamu kumwelewa Mungu na pia kuyaishi yale mapenzi ya Mungu. Na nataka nikuonyeshe hili jambo ambalo ninakwambia. Angalia Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 9. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inatueleza kwamba Yesu ni Mungu katika mwili, ni Mungu ambaye alifanyika mwili. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9. Wale wanaofuatilia masomo yetu ya mtandao, lile somo Yesu ni Mungu limeeleza kwa undani kitu. Lakini anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Utimilifu wote wa Mungu unakaa kwa Yesu Kristo kwa jinsi ya kimwili. Na ile Injili ya Yohana ambayo nimekusomea sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14, unaweza ukasoma mistari mingi ambayo imeeleza, unaona jinsi ambavyo Mungu alifanyika mwili kama nafsi yake. Kwa hiyo Mungu mwana maana yake ni Mungu aliyefanyika mwili. Lakini chanzo chake unakiona ni hapa Mwanzo sura ya kwanza. Alivyosema na iwe nuru, maana yake ni kama alikuwa anasema na awe Mungu kutoka katika Mungu, kwa sababu yeye ni nuru. Lakini alitaka nuru nyingine ijitenge na yeye. Na ikatokea.
Mstari wa 4 anasema na akaiona hii nuru ya kwamba ni njema. Kwa hiyo akaiona hii nafsi yake ambayo alikuwa hajawahi kuiona ya kwamba ni njema. Na huyu ndiye Mungu Mwana ambaye tunamwabudu. Huyu ndiye Mungu Mwana ambaye tumepewa. Na mstari ule wa pili anasema roho ya Bwana ilikuwa imetulia. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu naye alikuweko. Huu ni mwanzo wa utatu, ndugu mpendwa. Huu ni mwanzo wa utatu. Ndio maana anasema utatu ulikuwa na mwanzo na utatu utakuwa na mwisho. Kwa nini? Kwa sababu ni kwa ajili ya mwanadamu. Utatu haupo kwa ajili ya Mungu zaidi, uko kwa ajili ya mwanadamu zaidi. Ndio maana ulilazimika kuwa na mwanzo na utakuwa na mwisho kulingana na Biblia. Mwanzo wake ilikuwa ni hii mistari hapa ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tafakari tena, anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru, lakini nuru ni Mungu. Kwa hiyo alivyosema na kuwe nuru, maana yake ile nuru iliyotengeneza ilikuwa ni sehemu ya nuru yake iliyoacha ule uungu wake na kufanyika Mungu katika Mungu, na huyu ni Yesu Kristo. Na akaona ya kwamba ni njema. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Mungu aliye yote katika vyote akaona nafsi yake sasa ikifanya kazi katika nafsi nyingine ambayo ni nuru, ambayo ni mwana. Kumbuka ile ya roho tayari alikuwa ameshaiachilia na ndio imekaa juu ya uso wa maji. Sasa angalia jambo jingine ambalo nakwambia kwa nini utatu ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwanza kwa sababu ulikuwa na mwanzo, na mwanzo wake tunauona hapa. Kabla ya hapo Mungu hakufanya kazi katika nafsi tatu. Naanza kuona kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini sababu ya pili kwa nini nakwambia utatu ni kwa ajili ya mwanadamu ni kwa sababu utatu utakuwa na mwisho kulingana na maandiko. Umeanza hapa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, wa tatu, mstari wa 4, na utakuwa na mwisho. Dunia itakavyoisha, Mungu atakavyokuwa yote katika yote, utatu pia utatoweka. Kwa hiyo kama upo, upo kwa ajili ya mwanadamu. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15. Biblia inasema utatu utakuwa na mwisho. Kama utakuwa na mwisho, maana yake upo kwa ajili ya wanadamu, upo kwa ajili yetu, kwa sababu Mungu ni wa milele na Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Utatu unauona ukiwa na mwanzo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa pili, mstari wa tatu na mstari wa 4. Lakini pia utakuwa na mwisho. Utakuwa na mwisho. Unasema mtumishi, umepata wapi haya maandiko? Wa Korintho wa kwanza sura ya 15 unasema hivi kuanzia ule mstari wa 24. 24 wa Korintho wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 24. Biblia inasema hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba. Angalia, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu zote. Kumbuka huu ni uwezo aliopewa Yesu kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 20 na kuendelea. Aliinuliwa juu ya falme zote, juu ya mamlaka yote, juu ya ukuu wote. Nafikiri Wakolosai na Wafilipi pia wanasema juu ya sultani. Alikuwa alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Ni uwezo, ni Mungu mwenye uweza wote. Ndio maana tunasema Yesu ni Mungu. Sasa anasema hapo mwisho utakapofika, huyu Yesu atampa Mungu Baba ufalme wake, na anasema atabatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Kwa hiyo utakuwa na mwisho. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Mstari wa 28, basi vitu vyote vikisha kutiishwa, angalia, vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake. Na hapa kwa kukusaidia alikuwa anaongelea ule utawala wa miaka 1000 ya Kristo. Biblia iko wazi ya kwamba baada ya ile dhiki kuu ikishaisha miaka 7, Yesu aliitwa ni mfalme wa Wayahudi. Na walivyomtesa na wakaweka bango juu ya msalaba ya kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi, lakini kiukweli katika mwili hakuwahi kuwa tawala wa Wayahudi. Na ndio maana alimjibu Pilato ya kwamba ufalme wangu si wa dunia hii. Na Biblia inasema yeye akitawala dunia nzima kama mtawala, na Daudi akitawala Israel. Kwa hiyo Daudi atarudi tena kutawala Israeli chini ya utawala wa Kristo wa miaka 1000. Sasa Biblia inasema hii miaka 1000 itakapoisha ya utawala wa Kristo, Kristo atavitiisha vitu vyote, atabatilisha mamlaka aliyopewa, atabatilisha nguvu alizonazo, atabatilisha uweza, ili avirudishe vyote kwa Mungu Baba. Angalia mstari wa 28, critical sana kwa hili somo letu. Utatu ulikuwa na mwanzo na utatu utakuwa na mwisho. Anasema ule mstari wa 28, basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, vyote vikiisha kutiisha chini yake, ndipo mwana mwenyewe, yani Yesu Kristo, naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote. Ndipo mwana mwenyewe, yani Yesu au nafsi ya Mungu ambayo inaitwa mwana, ambaye ni Mungu alikuja katika mwili. Anasema hii nayo nafsi nayo itatiishwa chini yake yeye alimtiishia vitu vyote, yani Mungu Baba. Angalia, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Mungu Baba awe yote katika wote. Wote maana yake nafsi tatu za Mungu. Wote maana yake nafsi tatu za Mungu. Yote maana yake vyote, vyote alivyo navyo Mungu. Kwa hiyo mwisho wa utawala wa miaka 1000 wa Kristo ukiisha, Mungu Baba atakapokuwa anarudishiwa enzi yake. Angalia hii nafsi ambayo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza Mungu alisema na iwe nuru, na ikawa, na akaiona ya kwamba ni njema, ambaye ndiyo Kristo. Hii nafsi nayo itarudi. Ndivyo Biblia inavyosema hapa. Hii nafsi nayo itarudi, mwana mwenyewe. Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 15 mstari wa 28, mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake, maana yake naye atarudi kwa yeye aliyemtiishia vitu vyote, aliyempa vitu vyote. Angalia, ili kwamba Mungu Baba, yani huyu Mungu aliye ni mmoja tunayemwabudu, awe yote katika wote. Maana yake utatu utakuwa umekoma. Kwa hiyo utatu uko kwa ajili ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu una mwanzo na kwa sababu utakuwa na mwisho. Mungu atakapomrudisha mwanadamu, tayari wale ambao ni wake wamerudi katika ufalme wake. Ibilisi ameteketezwa, amewekwa kuzimu. Dunia hii itakunjwa kama karatasi, itaondoka. Sasa utawala wa Mungu utarudi duniani kutawala dunia kwa milele. Wale waliompokea katika ufalme wake wa milele, wale ambao wamekwenda na Ibilisi wote wametupwa katika ziwa la moto. Mungu anakuwa ni mfalme mkuu juu ya ufalme wote, ambaye ni Mungu mmoja, Mungu Baba. Nafsi tatu zitakuwa hazina kazi. Mungu Roho Mtakatifu atatiishwa kwa Baba, mwana mwenyewe, hii Wakorintho wa kwanza inatuambia naye atatiishwa kwa Baba, ili Mungu awe yote katika yote, awe ni Mungu mmoja, hakuna haja ya nafsi tatu. Hii maana yake ni kwamba utatu ni kwa ajili yetu wanadamu, na jinsi ambavyo akili yetu ambayo haiwezi kumwelewa Mungu kwa urahisi iweze kumwelewa, na Mungu pengine asingehitaji kuoperate au kufanya kazi katika utatu, ni kwa ajili ya kwetu. Mungu akubariki sana, ninaamini umepokea kitu. Endelea kutafakari. Mungu akitupa nafasi tena nitakupa mistari zaidi ya kuendelea kuonyesha kwamba Utatu Mtakatifu usikuchanganye sana, kwa sababu ni kitu cha msingi kuelewa na ni kitu cha msingi kusaidia kumuelewa Mungu, na ni vizuri ukauelewa kwa sababu utakusaidia kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Na utatu upo na ni halisi, mtu yote asikuchanganya na kupeleka na elimu nyingine, lakini elewa jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi. Na ni maombi yetu ya kwamba kipindi hiki cha Uzima katika Neno kitakusaidia kuendelea kukuza ufahamu wako juu ya Mungu. Endelea kufuatilia wiki ijayo Ijumaa kipindi kingine, na ninaamini Mungu atatupa nafasi ya kushirikiana maneno mengi ili ufalme wake uendelee kufunga. Funika macho yako tuombe na kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sante kwa sababu ya vile ambavyo ulichagua kutufundisha na kukuelewa na kufanya kazi pamoja na sisi kwa jinsi ya utatu. Asante kwa sababu ulichagua utatu uwepo na uwe na mwanzo kwa ajili yetu, na vile ambavyo umechagua pia kwamba utaubatilisha mwisho ili wewe uwe yote katika yote. Saidia akili zetu ambazo ni ndogo haziwezi kukuelewa vizuri zipate kukuelewa kwa picha hii na sura hii ya nafsi yako kufanya kazi katika nafsi tatu, ya wewe uliye Mungu mmoja mkamilifu kufanya kazi katika nafsi tatu. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu anayetufunulia mafumbo magumu yako ya Mungu tusiyoelewa. Kae ndani yetu, fungue akili zetu, afungue ufahamu wetu, tukuelewe na tuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sasa unaweza ukafuatilia na kupata taarifa ya masomo haya kwa urahisi kwa kusubscribe kwenye akaunti yetu hii na kuweka notification, na muda si mrefu kwa mapenzi ya Mungu Tutakuwekea namba za simu kama utakuwa na maswali au na maombi unahitaji msaada, utatumia hizo namba za simu kutupigia. Lakini kwa sasa endelea kutufuatilia kwenye mitandao hii ya kijamii. Tukutane tena wiki ijayo na Mungu akubariki sana. Amen.